Ni pointi ya msingi sana, isikilizeni vizuri sana. Kumekuwa na msukumo wa watu wengi wakinitumia baadhi ya video za huyu ndugu yetu, kama wanavyomwita wenyewe, wanamuita DJ. Huyu bwana Saidi huyu, natumiwa video zake nyingi mimi, lakini mimi muda mrefu niko kimya, watu wengi hawajanisikia kuzungumza kitu kuhusu huyu. Leo nasema salamu hizi mfikishieni huko. Huyu bwana amekuwa mara nyingi, yani tokea tulipofanya mjadala akazunguka, hana vitabu anavyosoma pale, ingia huku ingia huku ingia huku, nikaujua uwezo wake na yeye akaujua uwezo wangu. Sasa mimi nikanyamaza kimya baada ya mashehe kusema acha kwanza, achia wache kimya, hawa hawataki mjadala, wataka vurugu. Haya, sasa huyo kwa kila anapopita, mwambieni Muhammad akitaka mjadala wakati wowote ajiandae. Mimi namtizama tu, namjua uwezo wake, hawezi kufungua vitabu, namtizama tu. Haya, iko siku nikapata mazungumzo yake miezi michache iliyopita, kama mitatu minne hivi, nikapata mazungumzo yake, asema arudie tena maneno yake, mwambieni Muhammad akitaka mjadala mimi na yeye tukae tufanye hivi na mimi nikatumiwa. Mara nyingi mimi huwa sisikilizi upuuzi upuuzi, lakini kuna watu wakiniambia ustadhi, hii sikiliza, nitasikiza. Nikaisikiza mwanzo mpaka mwisho. Niliposikiza nikawashauri, nikamwambia mimi nafanya maamuzi, huyu anavuka mipaka, anaotambawa hivi, na watu wanadhania kana kwamba mimi namkimbia, lakini kwa sababu sitaki kulifanya vurugu mapema, simuendei mitandaoni, namfuata mwenyewe binafsi. Nikatafuta namba yake nikaipata. Nikiipata namba yake nikamtafuta, bwana we, nimepata video yako fulani. Ndio, sawa sawa, na umesema unataka kufanya mjadala na mimi kweli? Kweli. Basi kama ni hivyo sasa mimi niko tayari. Mimi na yeye tuzungumza kwa simu, kwa WhatsApp. Nikamwambia, tukakubaliana kwamba tutakutana, tutafanya mjadala, tutazungumza, tutafanya mjadala. Mara ulipofika muda tuliopanga tukutane, mawasiliano yakakatika. Nikimtafuta kwa message, kwa nini hajibu message? Mimi nikamdhania kheri, nikasema labda amezongwa na mambo, kwa sababu inatokezea wakati mwingine mimi nazongwa na mambo siku mbili siku tatu, message za watu sizisomi. Nikamdhania kheri hivyo. Lakini baadaye nikatuma watu, bana, hii ni namba ya mtu fulani, mtumieni message, mwambieni bana, mtu fulani akutafuta kuhusu jambo fulani. Watu wakamtumia message, akajibu vizuri. Mimi nikimtumia hajibu, lakini alipotumiwa kwa namba nyingine akajibu, salamu alaykum, wa salam, kadha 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 kadha, bana wewe, sisi tumepewa ujumbe na Sheikh Muhammad kadha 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 kuhusu mjadala. Baada hapo hajajibu tena. Sasa wewe unayenisikiliza, wataka mimi baada hapo nianze kufikiria nini? Nianze kufikiria ananikimbia, ananikwepa, kadha, nifikirie nini yani? Wewe umekuwa unapopita kwenye mitaa unawaambia watu mimi nataka mjadala naye saa yoyote sehemu yoyote. Nishakuja kisiri siri, sitaki vurugu. Kwanza tukubaliane, alafu tuwaambie watu tunafanya mjadala kuhusu mada fulani. Nishakuja sasa, mbona wanikwepa? Mimi sisemi ananikimbia, hilo kwanza watu walidhibiti vizuri. Sisemi kama ananikimbia, nasema mpaka leo hivi ana dharura, bado dharura yake haijesha, kwa sababu alinipokea vizuri, tukazungumza vizuri, tukakubaliana tutafanya mjadala time yoyote. Mimi namjua uwezo wake kwenye vitabu, wala sina wasiwasi, si nishakaa naye kwenye mjadala, najua uwezo wake kwenye vitabu. Kwa hivyo mimi sina shida mada yoyote atakayochagua. Na nimepata ujumbe amewaambia watu mimi namtaka Muhammad kwenye mada ya aksamu tauhid, hiyo hiyo njoo. Nimepata ujumbe, ikiwa walioniambia ni kweli au walioniambia ni uongo, hiari zao, lakini ni watu nao waamini kabisa. Wameniambia hivi, bwana wewe, huyu mtu anasema hivi hivi hivi, akasema, lakini alichokisema ni kwamba anakutaka sasa kwenye mada ya aksamu tauhidi. E bwana we, ahlan wa sahlan, al abwabu maftuha, tafadhali njoo, lakini pokea kwanza simu, jibu message kwanza. Likiwa limeshindikana hilo, mwambieni awache tabia ya kupita mbele za watu kuwaaminisha kwamba Muhammad ananikimbia kwenye mjadala, namtangazia mjadala kila siku, kakaa kimya asemi. Yeye anajua wewe kwamba mimi ndio nilomtafuta, njoo tufanye mjadala, lakini kakimbia kimya. Sasa sisemi kwamba ananiogopa kanitoroka, sisemi hivyo, nasema kwamba ana dharura mpaka leo. Sasa mwambieni bana, yule ulomtangazia mjadala yule anataka mjadala kwenye mada anayotaka yeye.
Mimi mada yangu ni hii ya maulidi, uongo kwenye maulidi. Mimi nataka mada hii. Kisha naye achague mada yake, kama aksamu tauhidi, kama nini, atajua mwenyewe, achague mada yake. Iwe mada moja ni yao wanayotutuhumu sisi, kama hiyo aksamu tauhid, na iwe mada moja ni yetu tunawatuhumu wao. Vitabu vizungumze, kitabu baada ya kitabu baada ya kitabu baada ya kitabu. Ni mimi na wewe mjadala hivi. Hiyo ni ofa nampa. Sasa hivi nampa mimi ofa wakati wowote akiwa tayari tu. Kuanzia hivi sasa hivi ninavyozungumza hapa. Akiipata tu hii video yangu, asinzungushe, aniambie tu nimesikia video yako, yote tuweke pembeni, tunafungua ukurasa mpya, tarehe fulani tukutane tufanye mjadala. Khalas, intahatil qadhiya. Akiweza sharti isiwe Mambrui. Sharti isiwe Mambrui. Pahala pengine popote patakapokuwa ni sawa. Sharti pasiwe Mambrui. Haya. Hilo nampa yeye. Akiweza kusimamia yeye pahala, nidhamu, mjadala ufanywe vipi, yalla biha wa neema, simamia. Muhimu tu mimi nitakuja na maji yangu ya kunywa na maiki zangu za kuzungumzia. Hilo ni muhimu sana. Hawezi yeye kusimamia, aniwachie mimi. Mimi nina watu watasimamia kila kitu. Pahala pa kufanya mjadala, kama naye ataweka sharti lake, atakuja na maiki zake, maji ya kunywa yake, kiti chake, atajua mwenyewe. Lakini hii nampa fursa free of charge. Hebu sema unataka nini wewe? Mjadala unataka lini? Ufanywe wapi? Usiwe Mambrui. Usiwe Mambrui. Maana Mambrui tabia zao ni maarufu kuanzia Albidhi mpaka leo. Mimi sitaki Mambrui kabisa, sitaki tabia za ajabu ajabu. Popote patakapokuwa pale mjadala utafanyika. Huu ujumbe ufikisheni vizuri sana. Yaani leo nimeukusudia ujumbe huu ufike kwa ndugu yangu Said, na ikiwa